Bwana dokta, vipi?
Safi, niambia.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mbona kama una furaha hivi na ngati mkataba wa hela nyingi bwana?
Furaha mimi ninayo, ni mkataba mkubwa na ni neema kubwa sana. Bilioni 38. Wow. Ni mkataba ambao unaweza kumshtua mtu kama ni mgonjwa ambaye ana paralysis, iwe ni lower limb paralysis au upper limb paralysis, amelala kitandani labda kwa miaka 10 au 15, anaweza akaamka siku hiyo na manesi au waganga madaktari wanaomhudumia siku hiyo wazamu
Kwa kataba hili la mnyama hili.
wakapata mfadhaiko mkubwa sana kumwona mtu ambaye ameparalyze miaka 10 iko kitandani hawezi kutembea, lakini baada ya kusikia taarifa ya kusimua bilioni 38 kwa miaka 5 ambayo kampuni ya J-Root Investment, East Africa Investment wamewekeza ndani ya klabu ya Simba, inampa mhaho au msimuko hali ya juu sana ambao kimsingi imemake headline, na kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati ndio mkataba mkubwa na mnono kwa mikataba yote tangu dunia ya mpira ianze kuumbwa hapa Tanzania.
Ila akipewa taarifa tu. Lakini jamaa wanasema kwamba mkataba chupli chupli haueleweki, jamaa zenu.
Hao ni watu hakuna, unajua mpinzani hapa nimevaa jezi ya rangi gani?
Mnyama nyeupe.
Rangi gani ya jezi? Mpinzani atakwambia hii ni nyeusi.
Kwa nini aseme hiyo?
Yani mpinzani hawezi akafikiria lako jema. Penye nyeusi atakwambia ni nyeupe, penye nyeupe atakwambia ni kijani.
Kwa hiyo chuki.
Kwa hiyo ni chuki binafsi, na sisi hazituzuii kuendelea na mambo yetu kwa sababu mwekezaji ameweka bayana na ni mkataba ambao uko very transparent, ambao ulikuwa na mchakato mkubwa kuufikia kutamatika. Ukiangalia ambao wamebid ile contract ya Simba walikuwa makampuni 8. Na nikukumbushe tu za Cuba na Kupa, makampuni matatu yalikuwa ni ya nje ya nchi, yalikuwa ni ya kutoka nje ya Tanzania.
Makampuni matatu yamevuka mipaka.
Yes, yamevuka mipaka. Kwa hiyo ndani makampuni ambayo yalikuwepo ni kampuni ya Vunja Bei, Sunrise na makampuni mengine. Kwa hiyo angalia ushindani ulivyokuwa mkubwa. Vunja Bei Company alikuwepo pale, umeona na siku ya dhabuni alikuwepo pale. Maana yake ni kandarasi ambayo mtu ameshinda kwa uwazi. Simba waliangalia benefits ambazo hapakuwa na chupri chupri.
Hakukuwa na janja janja.
Simba waliangalia kila ofa ya mtu ambaye alikuja mezani kwake. Sunrise akuja na ofa yake, kuendelea na mkataba, Vunja Bei akata ofa yake, makampuni ya nje akata ofa yake, na J Root Investment East Africa Company Limited wakaja na ofa yao. Yes.
Wanasema hapo kwenye ofa kuna kipengele cha uwanja ambacho kipengele hiki mwekezaji mwenyewe kilikuwa moja ya malengo yake ni kuhakikisha, lakini miaka inakwenda hajafanikiwa. Huyu kwa muda mfupi anawezaje kufanikiwa?
Mwekezaji hajafanikisha uwanja kwa sababu transformation haijafika mwisho. Na mimi nitoe tu rai kwa klabu ya Simba, kwa viongozi wa Simba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutusaidia uwekezaji wa klabu ya Simba, maana yake transformation ya klabu ya Simba ifike tamati, ili tumpe nafasi mwekezaji wa kuhudumia timu vizuri na tuweze kunufaika na Mohamed Dewji Mo ambaye amekuwa na msaada mkubwa wa klabu ya Simba kwa mabadiliko makubwa unayoona sasa hivi. Huyu ndio game changer wa mpira wa miguu Tanzania. Mohamed Dewji Mo ndio game changer wa mpira wa miguu Tanzania. Ndio
Hii lakini ya kuweka 38 yeye ya kuweka 20, afu mwekezaji tu kwenye vifaa tu yeye kuweka 38, kama wana Simba wamekuwa na ukakasi nalo na lenyewe.
wewe unaangalia kwenye engo ya bilioni 20 na bilioni 38 kwa mwaka huu 2025. Huu ni mwaka gani? 2025, si ndio? Ukizungumzia bilioni 20 ya miaka 10 iliyopita, thamani yake ni kubwa kuliko bilioni 38 ya mwaka huu.
Kwa hiyo hapa tunatofautisha thamani na watu waelewe
Thamani ya hela na klabu ya Simba imepanda thamani, ina glow. Ni sawa na mimi leo. Zamani ulikuwa ukinipa shilingi 5,000, sinaona ni kama ni hela nyingi, unipa milioni 10. Leo ukinipa 5,000.
hela cha mtoto.
Sasa kwa sababu nimepanda thamani na matumizi yangu yafaje yameongezeka. Kwa hiyo unapozungumzia bilioni 20 ya mwekezaji Mohamed Dewji Mo ni ya miaka ile ambayo aliweka, pamoja na bilioni 20 aliyoweka, lakini bado akaendelea kuhudumia klabu kwenye usajili, pre-season, Simba Day, kulipa mishahara, kusajili wachezaji kila mwaka na bonus za wachezaji. Mohamed Dewji Mo ameendelea kutoa hizo pesa zote. Wana Simba wanapaswa kuelewa thamani ya Mohamed Dewji Mo haifananishwi chochote ndani ya klabu ya Simba, kwa namna ambavyo ametushika mikono toka timu imeanza kuchechemea mpaka leo tumesimama kwenye.
Wanasema yeye ndo baba wa transformation.
Ndio game changer wa mpira wa miguu. Yanga wenyewe wameiga mabadiliko.
Wewe bwana umefanyaje?
Yanga mwenyewe wameiga mabadiliko ya transformation kupitia Mohamed Dewji Mo. Walikuwa hawana hiyo ari wala hiyo mentality au wala hiyo Akili ya kuingia transformation. Ila baada ya Mohamed Dewji Mo game changer kusema naweka bilioni 20 ndani ya klabu ya Simba, timu ianze kujiendesha kwa kutumia mfumo wa hisa, ndio na wao wakakopi na kupesti. Leo wanatakiwa Yanga wamshukuru Mohamed Dewji Mo na wamshukuru na wampigie makofi mengi na muombee dua nyingi sana Mohamed Dewji Mo, sababu ndio aliwapa akili ya kubadilisha klabu kwenye mfumo wa wanachama uendeshaji wa kawaida kwenda kwenye mfumo wa kibiashara ambako klabu inaweza kujiendesha kupitia yenyewe.
Hii wewe wanatakiwa wafanyeje bwana?
Ndicho ambacho kifanya Mohamed Dewji Mo, unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuzungumzia bilioni 20, sio ukifanya calculation tangu Mohamed Dewji Mo ameweza kuhudumia klabu ya Simba mpaka leo unaweza kutoa bilioni 60 au 70 kabisa.
Ameweka bwana Mohamed Dewji
Nakwambiaje, ukipiga hesabu tangu ameanza kuhudumia klabu ya Simba alivyoikamata, ukipiga hesabu hela anazotoza usajili kila mwaka anatoa zaidi ya bilioni 6 kila mwaka. Unajua bonus za wachezaji, juzi katoa milioni 500 za wachezaji ambao wamefuzu kwenda hatua ya nusu finali, kambi nzuri Misri, unaelewa vizuri, Ismailia.
bonasi.
Mwaka wa pili tunaweka kambi pale Ismailia. Kuna mwaka wa juzi tulipeleka timu wakati kuna Robertinho, timu imekwenda mji wa Ankara, Uturuki, Ulaya kuweka pre-season zaidi ya milioni 600 na anatoa Mohamed Dewji Mo. Unaelewa vizuri, wachezaji wazuri kama kina Elie Mpanzu, kumpata saini Elie Mpanzu ni milioni 700 keshi ya Tanzania, fuko la hela. Ukinipa mimi Dr. Mohamed Hamis, Mungu wangu, si ndakuwa wapi? Unaelewa vizuri, anaweza kachizika.
Kaka, unaweza ukapagawa.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo pesa zote hizi anatoa Mohamed Dewji Mo, wachezaji wakubwa kama kina Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, unamzungumza Dibe Fernandes Mavambo, Musa Pimpin Kamara, golikipa ambaye kwa sasa hivi ndio golikipa ambaye takwimu bora kuliko magolikipa wote Afrika kwa sasa hivi,
Kigezo gani umetumia bwana dokta?
ndio ana clean sheet nyingi kuliko golikipa wote kwa mashindano haya CAF Champions League mpaka dakika hii, ndio golikipa namba moja wa clean sheet Musa Pimpin Kamara.
Watu walikuwa hawajui ile.
Ndio nimewafumbua sasa macho yao. Sajili kama hizi chini ya Mohamed Dewji Mo zimefanikiwa kwa sababu
Lakini watu wanasema hili la kiwanja hili likifanikiwa kama wao litawauma sana mbona.
litawauma sana, kwa sababu ndani ya makubaliano ya Mohamed Dewji Mo na klabu ya Simba ni kutujengea uwanja, lakini hawezi kujenga uwanja kama team transformation haijafika mwisho. Usalama wake yeye, uwekezaji wake uko wapi? Lazima sisi kama wanachama tupush uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo ufike mwisho, apewe timu kwa zile asilimia zake 49, mzigo uwekwe ili tupate mema na matunda mengi ambayo amepanga kutufanyia, ujenzi wa uwanja mkubwa, posho nyingi, gym ya kisasa, vyote hivyo ambavyo vimezungumziwa na mwekezaji huyu wa upande wa jezi. Vyote hivyo ashazungumza Mohamed Dewji Mo kuna mkutano mkuu mimi ambao nimeshahudhuria, Dr. Mohamed Hamis kama mwanachama wa klabu ya Simba ambaye niko hai, kashatuelezea mkutano mkuu. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo inakuja kuongeza, na hatukatai sisi wawekezaji, hata wakija kuna Jeruti karibia watano wengine watuletee hela, milango iko wazi,
Basi lile basi sasa lile basi likitua lile.
kwa sababu kaka, tuna asilimia 51 ya wanachama, tuna asilimia 49 ya mwekezaji. Huyu Jalut Company tunamshukuru kwa kutuletea pesa ndani ya klabu ya Simba kuwa kit supplier. Ni sehemu ya udhamini wa klabu ya Simba. Tutampa mileage kubwa kwa sehemu yake ya udhamini. Ametupa bonus kubwa milioni 480 kila mwaka kwa ajili ya bonus za wachezaji. Ni faida kubwa, which is
Jezi zinatoka Ulaya kaka, ikiwa 80,000 utaweza kununua
sikia sasa. Sikia. Milioni 480 ambazo anatoa kila mwaka kuipa bonus ya klabu ya Simba, anaongeza add value kwa sababu leo Mohamed Dewji Mo analipa bonus ya wachezaji wa klabu ya Simba. Angalia kimataifa ametoa milioni 500. Group stage ametoa milioni 300 kama unakumbuka. Na sasa hizi ameweka bilioni 1, timu iende wapi? Finali.
fainali.
Kwa hiyo ikija milioni 480 inaongezea hela ambayo Mohamed Dewji anatoa. Kwa hiyo mchezaji ilikuwa apate milioni 50 bonus au milioni 30, anapata milioni 40.
Mimi hujaniambia dokta hujaniambia.
Makofi makubwa. Twende. Twende. Twende kwenye jezi.
Dokta hapo kwenye jezi hujaniambia. Jezi zinatengenezwa huko nchi za watu.
Je,
Jezi ikiwa 80,000 utanunua au wana Simba wataweza kununua?
mwekezaji ameeleza ukweli, ametuelezea vizuri. Wana Simba msio na wasiwasi. Jezi pamoja na kwamba tutavaa international brand, bei itakuwa ni elekezi ile ile ya kizalendo kama bei tulizozuia.
Bei ya kizalendo.
Imezidi sana, naona itakuwa 50,000, which is tunaweza tuka afford. Unaelewa? Kwa hiyo yeye ametuweka wazi, hajatuambia bei itakuwa 100,000 au 80, kasema itakuwa bei zile zile, lakini bei tununue jezi original. Kwa hapa ni kuwasukuma na Simba wote waweze kununua jezi original ili wamuunge mkono mwekezaji. Swala la uwanja.
Sasa kama jezi 50,000 anawezaje kujenga uwanja na kununua mabasi na mabonasi? Hapo ndo unapoona Simba wengi wanapopata ukakasi.
Nisikilize swali, nikwambie kitu. Uwanja Simba na uwanja. Kilichokosekana kuna uwanja wa Simba ni yale majukwaa ya juu.
Watu 10,000 anataka na 12,000.
Yes. Yes. Lakini uwanja kwa eneo manake Simba tayari uwanja anao ambako tulipewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kile kiwanja. Sisi tukakiendeleza, tukaweka pitch pale, kuna viwanja vitatu pale. Kiwanja cha mazoezi cha senior team, tuna kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya youth team na tuna kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya Simba Prince.
Unaona zuri? Simba Queen, unaona zuri? Kwa hiyo tuna eneo la uwanja tunao. Kilichokosekana kwenye klabu yetu ya Simba ni yale majukwaa ya juu na entrance ya kuingia kwenye uwanja. Ndicho hicho ambacho yes, ndio hicho mwekezaji ambacho sema huyu mwekezaji mwingine mpya amesema atakuja kuwekeza hapo na atasikiliza kama Simba na mpango mwingine wa uwanja, yeye ataongeza varu huko ambako wanataka.
Watu 12,000 utatosha pale Bunju?
Unaona? Kwa hiyo yes, yeye hela yake ya ule uwanja majukwaa ya watu 12,000 ataongeza kuna watu 60,000, 40,000.
Kwa kama mnyama kitakuwa 60,000 kama Mkapa.
Kwa hiyo amesema atawasikiliza klabu ya Simba, mwongozi wao umekuja na mpango wakati gani kuhusiana na uwanja, which is Mohamed Dewji Mo, tayari mchoro ipo, sio nzuri. Kwa hiyo kama Mohamed Dewji Mo kwa tajia kujenga uwanja 40,000, tukiongeza watu 12,000, tuna watu 52,000. Tayari tumesaidiwa kwa sababu duniani kote vilabu vinakaribisha wawekezaji. Leo unapata milioni 100 kwenye Simba Day. Inatusaidia kukamilisha kufanya event kwenye maeneo kwenye engo nzuri ambayo ni very attractive event ya Simba Day.
Kuna uwezekano msimu ujao Simba akafanya Bunju.
Hatari bwana. Lakini unaangalia leo season atakuwa kama milioni 100 mpaka milioni 200 timu inapokwenda pre-season. Ametusaidia. Mohamed Dewji Mo amepeka timu Turuki, ametumia milioni 600, akiongeza milioni 100 timu itakula vizuri.
Bana, tutoke kwa mwekezaji.
Unaelewa? Kwa
Turudi sasa tarehe 20 kwenye
tunampongeza kwanza, tunampongeza mwekezaji wetu mpya Jerut Company Invest, Jerut East Africa Investment Company Limited. Tunakaribisha jana mkurugenzi Joseph Rwegasira, tunakaribisha sana wana Simba na sisi mashabiki wa ushawishi ndani ya klabu ya Simba, wanachama, tumekupokea kwa mikono miwili. Tupo tayari kupa ushirikiano, piga kazi baba. Asante kwa kutuletea pesa bilioni 5.6 kila mwaka. Zitatusaidia kusajili wachezaji wakubwa wazuri kila mwaka. Zitatusaidia kuweka kambi nzuri, zitatusaidia kulipa mishahara na maandalizi mengine kabla ya mchezo. Na msimu ujao naiona klabu ya Simba kuchukua kombe la Afrika la CAF Champions League kwa uwekezaji huu.
Kwa uwekezaji unaiona?
Simba ikichukua ubingwa wa Afrika CAF Champions League kwa uwekezaji huu.
Mwekezaji alisema mchague mchezaji yoyote Afrika hii mnataka nyie wasajilie, yuko tayari. Wewe ungependekeza mchezaji gani?
Mimi amesema mmoja au wawili?
Mmoja.
Mmoja. Mimi naomba tuletee Fiston Kalala Mayele.
Akuleteni nani?
Fiston Kalala Mayele, alafu Mohamed Dewji Mo.
Top striker.
Alafu Mohamed Dewji Mo nampa kazi ya kutetea Faisal Salum Abdallah Feitoto, kiungo mshambuliaji mzawa mwenye takwimu bora sana mpaka dakika hii. Mchezaji ambaye wana Simba tunamhitaji na tunamuona ana nafasi ya kucheza kwa eneo la creation, eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba, eneo la upishi, eneo la ulishaji, eneo la kiwanda, eneo la jiko au kitchen ya klabu ya Simba pale mbele.
Tarehe.